Cha ANC ambacho ni mojawapo wa vile vyama tanzu vya Kenya Kwanza. Kwa hivyo ni kweli niko ndani ya serikali na niko na furaha kwamba watu wa Shinyalu walinichagua nikiwa upande wa serikali.
Naam.
Unafurahia kuwa ndani ya serikali?
Nafurahia kuwa ndani ya serikali. Nikigusia jambo la ile ziara ya mtukufu Rais ambayo ilifanyika majuma kadhaa yaliyopita kule mkoa wa Magharibi, ningependa kuthibitisha ya kwamba ziara hiyo ilikuwa ya kufana mno, kwa sababu nilikuwa mmoja wa wale viongozi ambao walikuwa kwa ukaribu sana na rais. Tukaweza kutembea sehemu mbalimbali za mkoa wa Magharibi, uliokuwa mkoa wa Magharibi, yani Western Region, na tukaona zile miradi ambazo Mheshimiwa Rais ametupangia katika mpango wake wa kazi. Jambo moja ambalo tunaliwekea mkazo zaidi tukiwa viongozi ni jambo la kufufua ukulima pamoja na viwanda vya sukari. Mheshimiwa Rais ameweka jitihada na kuhakikisha ya kwamba ameleta mswada pale bungeni ambao hivi siku ya leo tuko na kikao maalum, yani special sitting ya cha kupitisha kwamba yale madeni ambayo yamekuwa yakisonga viwanda vyetu vya sukari yanafutiliwa mbali. Na tuko na imani ya kwamba ikiwa haya madeni ambayo yamekuwa yakisonga viwanda vyetu vya sukari yatafutiliwa mbali, alafu tutafute hela katika kila njia, katika kila namna, hela za kulipa wakulima yale madeni yao na malimbikizi yaliyobaki. Alafu tuangalie wale washirika, yani partners, ambao watatusaidia katika ile kazi ya kuvifufua viwanda hivi. Basi bila shaka ukulima wa miwa na uzalishaji wa sukari katika kanda ya magharibi utakuwa wa faida mno.
Lakini siasa, politicians ni wanazuia kila kitu kufanyika. I don't know. Mbona imekuwa yani hii story Mumias, Mumias, Mumias tu. Sasa shida iko wapi, mheshimiwa?
Hapo awali kumekuwa na ulimbikizi wa lawama kwa viongozi kwa sababu ndio ni kweli tumekuwa tukiona kila haswa wakati wa kampeni tumekuwa tukiona serikali ikipeana shilingi bilioni 2, bilioni 4 ikienda katika viwanda vyetu Nzoia, Mumias pamoja na vingine, lakini hatujaweza kuona haswa ni hatua gani ambazo huchukuliwa na wasimamizi wa hivyo viwanda kuhakikisha kwamba wamevirudisha katika hali ya udhabiti.
Yes.
Lakini hivi sasa kuwahimiza tu wale ambao wanatusikiza kwamba serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto pamoja na sisi kama wachapakazi wenzake serikalini, tuko na imani ya kwamba zile jitihada ambazo zinawekwa zitaweza kufufua viwanda hivi vyetu vya sukari. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangazia, na mmesikia rais haswa akitaja kwamba kuna mambo matatu ambayo lazima ya wakabili wale ambao wamekuwa vizingiti katika ufufuzi wa viwanda hivi. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangazia ni kwamba wale ambao ni matapeli, wale ambao kazi yao haswa ni kupora na kuchukua haki ya wananchi na wakulima, lazima wakabiliwe na sheria ipasavyo. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tumeweza kuimarisha hali ya mitambo, yani the tools that are used to manufacture sugar. Baadhi ya ile mitambo ambayo inatumika kwa sasa katika viwanda hivi vya sukari ni mitambo iliyopitwa na wakati, ilinunuliwa miaka ya 70 na kadhalika. Kwa hivyo tunaangalia swala hili zima la uzalishaji wa miwa na sukari katika hali na macho ambayo ni tofauti na hapo awali.
So this time round it will work.
Tilie mkazo ni usimamizi.
Yes.
Utapata kwamba viwanda hivi vimejipata katika hali Ambayo sio nzuri kwa sababu ya usimamizi mbaya. Kwa hivyo tukihakikisha ya kwamba tumeweka usimamizi bora katika viwanda hivi, basi hatuna budi bali kufaulu. Jambo lingine ambalo tunalitilia mkazo ni ule muda ambao miwa huchukua pale shambani.
Naam.
Tunawekeza pesa katika utafiti ambao utatuwezesha kuhakikisha tumepata miche ya miwa ambayo itakomaa kwa haraka, kwa upesi, ili mkulima asingoje hadi miezi 18 ndio apate manufaa katika miwa yake.
Okay.
So kwa Kiingereza nasema kwamba we are investing in cane development, na hivi leo kuna mswada ambao tumeutayarisha sisi kama wabunge ambao tunatoka katika sehemu zinazokuza miwa, tukiongozwa na rafiki yetu mwenzetu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe wa Navakholo, ambao siku ya leo pale bungeni katika kile ambacho nimekitaja kuwa kikao maalum, yani special sitting, tutakuwa tunautathmini mswada huu ambao utatuwezesha kukagua masuala haya yote ya miwa na kuyachanganua kabisa ipasavyo, kuhakikisha kwamba tunaegeza pesa katika sehemu ifaayo, tunaegeza katika usimamizi wa mashirika, tunadhibiti pia uagizaji wa sukari ambao pia ni changamoto kubwa, kwa sababu wale mabwenyenye katika nchi hii na tunawafahamu hupenda sana kusababisha ukosefu wa sukari, yani sugar shortage, ili waweze kupata nafasi ya kuagiza sukari kutoka katika nchi za nje na kutengeneza hela ambazo ni kwa kumkosea mkulima. Hivi kwa sasa ako katika ziara nchi ya Uingereza kule London, ambako ameenda kumwakilisha Rais William Ruto katika mazungumzo ambayo ni ya muhimu sana kwa nchi yetu.
Okay. Asante. Mwaka mmoja baadaye tumekuwa tukitathmini utendakazi wa Kenya Kwanza. Tunaona sasa hivi kuna yale yamefanyika na kuna yale hayajafanyika, kuna mengi ambayo yamesemwa. Tafiti ambazo zinafanyika, Wakenya wanazungumza mambo tofauti tofauti. Kuna wale wa kulia, kuna wale wa kupongeza, kuna wale wa kusema kwamba tunaona there is at least some light at the end of the tunnel. Wewe katika nafasi yako mheshimiwa, unahisi kwamba serikali imeperform vipi katika huu mwaka mmoja ambao umepita?
Katika mwaka huu mmoja, kusema kweli, mimi ningepatia serikali ya Kenya Kwanza alama ya A ondoa,
Eh?
A minus.
A minus.
A minus,
Ya Rabbi, taratibu
Ah, mheshimiwa.
kwa sababu
mheshimiwa.
A minus.
A minus na
Na wanasema mnapewa D. Wengine wanapatia D. Haya, wacha tukusikie.
kuna sababu nimesema A ondoa. Kwanza ningependa sana ikuwe A, lakini hata mimi mwenyewe kuna alama naondoa.
Umeondoa. Okay.
Okay.
Kwa hivyo lazima tusemezane ukweli. Kitu cha kwanza kabisa ambacho serikali ya Kenya Kwanza ilibidi ikabiliane nacho ni hali ngumu ya kimaisha. Na hali ngumu ya kimaisha ilitokana na nini? Hali ngumu ya kimaisha ilitokana na masuala tofauti tofauti. Kuna yale ambayo ni yetu ya hapa nchini na kuna yale ambayo ni international, kimataifa, masuala ya kimataifa kama vita dhidi ya Urusi na Ukraine na kadhalika. Na kuna yetu ya hapa nchini kama jambo la mikopo iliyofanywa na ile serikali iliyotangulia hapa Kenya. Wakati Mheshimiwa William Ruto aliapishwa, wakiangalia katika hazina ya kitaifa, ni wazi kwamba serikali haikuwa na hela zozote. Ilikuwa na shilingi milioni 93 kulingana na hesabu ya mhasibu mkuu wa serikali. Kutokea hapo, chini ya miezi 12 tumeona zile jitihada ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto ameziweka katika kuhakikisha ya kwamba anaimarisha ukusanyaji wa kodi katika nchi hii ili kutuwezesha kulipa yale madeni ambayo tuko nayo na zile nchi za nje, na pia kuwezesha serikali kuendeleza mipango na ratiba zake bila vizuizi. Kwa mara ya kwanza mwezi wa 6 30 mwezi wa 6 kabla ya mwisho wa mwaka wa makadirio ya serikali, tuliona serikali ikilipa vitengo vyote vya serikali yale malimbikizi ambayo yalikuwa yamebaki. Kama sisi wajumbe tulipewa hela zote za CTF ambayo haikuwa inafanyika pale awali. Serikali za kaunti zikalipa malimbikizi yao yote, jambo ambalo lilikuwa linafanyika hapo awali. Madeni tumekuwa up to date, yale madeni yetu ya nchi za nje. Kwa hivyo ile risk ambayo ilikuwepo ya kudefault madeni ya nje, tumeona serikali ikidhibiti hayo. Jambo lingine ambalo serikali imeweza kutilia mkazo, na mimi kama mkulima, mimi kama mtu kutoka katika kanda ya magharibi ambayo hutegemea sana kilimo katika kuendeleza maisha yetu, nafurahia pia sana jambo ambalo serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto imeweza kushukisha bei ya mbolea ili kuimarisha uzalishaji wa chakula. Tukiimarisha uzalishaji wa chakula inamaanisha ya kwamba tutaweza kudhibiti bei ya chakula, na huenda ikiwa pia tutadhibiti bei ya mafuta, tutashukisha ile ambao kwa Kiingereza huitwa inflationary pressure katika uchumi huu wetu. Kando na hayo pia tumeona Rais William Ruto akijitahidi sana kukamilisha miradi mbalimbali ya barabara ambayo ilikuwa imekwama. Nimeona kama mimi mwenyewe katika constituency yangu wakati ametembea katika ukanda wa mkoa wa Magharibi majuma kadhaa yaliyopita, nimeona akinipatia mradi wa kutengeneza barabara yangu ambayo tumekuwa tukilia tangu jadi, tangu enzi za ukoloni, kutoka kiwanja ndege mpaka Shinyalu mpaka Rondo mpaka Chepsonoi.
Oh.
Hiyo ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais anatutengenezea kwa sasa, na hiyo tu ni mojawapo ya zile miradi zingine ambazo anafanya katika sehemu zote za hapa nchini. Kwa hivyo kuna jitihada ambazo tunaziona. Ingawaje najua Wakenya wengi wanalia kwamba ushuru na kodi imekuwa zaidi, lakini pia niwaeleze ya kwamba hatuwezi tukajitoa katika hii hali ngumu ambayo tulionayo ya madeni ya nchi za kigeni bila kutafuta njia na namna ya kuhakikisha kwamba tunatafuta pesa za kulipia makadirio yote ya serikali na kibajeti.
Wow.
Kwa sasa hali imeanza kuwa sawa, na tayari nimetaja kwamba kabla ya serikali ya Rais William Ruto wakulima walikuwa wananunua mbolea shilingi 7,500. Hivi kwa sasa hata nimethibitisha kwa ukulima wangu pale Ingo, mbolea sasa imeletwa kwa shilingi 2,500. Kwa hivyo inamaanisha kama ungelihitaji shilingi 15,000 ili kuweka mbolea mifuko miwili katika shamba lako, kwa sasa ni shilingi 5,000 peke yake ambao unahitaji kuweka mbolea katika shamba lako. Kwa hivyo kama ulikuwa na uwezo wa kulima ekari 2, uko na nafasi ya kutumia zile zile hela ambazo ungezitumia wakati uliopita kuweka sehemu kubwa ya ardhi katika upanzi wa mimea. Na kwa sasa uko ukanda wa magharibi, that's Western na Trans Nzoia kule Kitale na Uasin Gishu, wakulima wameanza kuvuna mahindi. Ingawaje mimi kama mkulima wa mahindi, mimi siombi kwamba bei ishuke kwa sababu sitaki nidhulumiwe nikienda kupeleka mahindi yangu katika ghala la kitaifa. Kwa hivyo tunaomba serikali nayo pia ihakikishe ile bei ambayo itatumia kununua mahindi kutoka kwa wakulima iwe bei ambayo ni nafuu, ili mkulima naye pia aweze kupata faida ya jasho lake katika masuala haya ya ukulima.
Mheshimiwa, umesema wewe una tayari umeshaanza, sio nita.
Sio si nita.
Umetoka kwa ngeli ya nita, sasa hivi uko kwa ngeli ya nina.
Nina.
Kabisa.
Asante. Ameuliza hapa mmoja, Ateya na Melody, ambia mheshimiwa tunampenda sana. Hii gorofa yenye alianzisha kwa shule ya Mukulusu inaendelea vizuri sana. Asante. Itakamilika lini?
Asante sana. Jinsi nilivyosema, nina Jenga magorofa katika mashule yetu pale Shinyalu. Hivi kwa sasa umethibitisha, hivi kwa sasa niko na miradi ya ghorofa 6 ambayo inaendelea.
Kwa hivyo Melody amethibitisha unajenga.
Hiyo Mukulusu ambayo imetajwa katika wodi ya Muranda ikiwa mojawapo wa zile ghorofa 6. Mradi huo najaribu kukimbiza ipasavyo ili watoto wetu wasomee katika mazingira nadhifu, na kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu chini ya miezi 18 nitakuwa nimeukamilisha mradi huo.
Okay. Asante. Anasema kwamba Ateya, wachana na huyo.
Okay. Kuna mmoja alikuwa ameuliza soko la Shinyalu, mikakati ni ipi, pengine mataa na pia kupanuliwa, sijui mikakati tu kuhusu soko ya Shinyalu.
Oh.
Asante. Jambo zima la soko la Shinyalu na ushughulikia sana kwa karibu, lakini jinsi tunavyoelewa kuna vitengo mbili vya serikali. Kitengo cha kwanza ni serikali ya kitaifa ambayo national government ambacho mimi husimamia, na kuna kitengo cha serikali ya county. Masoko yako chini ya serikali ya county, lakini tunafanya kazi na ushirikiano wa karibu na gavana wa Kakamega ambaye ni Fernandes Barasa kuhakikisha kwamba tumeweza kuimarisha hali ya soko la Shinyalu.
Okay.
Jambo moja ambalo nimeuliza gavana ni kwamba tufungue barabara za kuingia katika soko hilo ili tutoe matope katika soko, tuweze kupanua soko hilo pia, na tuweze kujenga vyoo nadhifu katika wale watumizi wa soko, na pia kuhakikisha kwamba kuna maji ambayo ni safi na maji ambayo yanapatikana kila wakati katika soko hilo.
Okay. Kwa hivyo mikakati ipo.
Iko mikakati, lakini mikakati ya soko lazima nipitie katika serikali ya kaunti.
Okay.
Asante. Barabara ya kutoka Ibokolo Shianda Namcha itaisha kwa miaka gapi? Sijui kama barabara unaielewa.
Asante.
Ibokolo Shianda Namcha.
Hiyo barabara ni ya sehemu jirani, iko katika Shinyalu. Hiyo ni barabara ambayo inaguza maeneo jirani ya Navakholo na Lurambi, na nimekuwa pia na ufanyikazi wa karibu na waheshimiwa wa sehemu hizo, Mheshimiwa Titus Khamala Tito Bishop pamoja na Mheshimiwa Wangwa na Shinali, ambao tunasaidiana kusukuma projects katika kila pembe ya kaunti ya Kakamega bila ubaguzi. Barabara ya Ibokolo Shianda ni mojawapo zile barabara ambazo tuliziweka katika yale maombi ambayo tulimwekea Mheshimiwa Rais, na pia hiyo ametuhakikishia kwamba atahakikisha kwamba imezingatiwa na inakamilishwa katika muda ufaao.
Asante. Kuna swali nzuri hapa kidogo, anasema Morning Citizen, mimi naitwa Karumba. Swali langu kwa mheshimiwa ni kwa nini serikali imeongeza bei ya chakula ya mifugo? Sasa huyu ni mkulima wa mifugo, anasema mbona serikali imeongeza bei ya chakula ya mifugo?
Kusema kweli, sio serikali huongeza bei ya bidhaa. Bei ya bidhaa huongezeka kulingana na vitu tofauti tofauti ambavyo husababisha. Mojawapo ya zile mambo ambayo husababisha ongezaji wa bei ya bidhaa huenda ni kodi, na pia bei ya uzalishaji kwa jumla. Na jinsi nimetaja hapo awali, serikali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba imepunguza bei ya uzalishaji, production. So niko natumaini kwamba tukikuwa wa subra kidogo, bei hii itadhibitika.
Asante.
Kuna mmoja alikuwa ameuliza vijana, ajenda kwa vijana. Unajua mimi hiyo area yote ya Shinyalu vijana sasa ndio lazima niwatetee. Wanauliza tu mheshimiwa nani anatupangiaje kama vijana? Una area ambayo talent, Talent Shinyalu kwanza ikifika ni football na kadhalika. Unawapangiaje vijana?
Asante. Niko na mipango na vijana wangu wa Shinyalu. Mimi mwenyewe pia ni kijana, kwa hivyo zile changamoto ambazo vijana hupitia katika hali ya kimaisha mimi nazielewa ipasavyo. Jambo la kwanza ambalo nalitilia mkazo zaidi ni ukuzaji wa talanta. Talanta zitele kule Shinyalu, vijana wanakomaa kwa upesi, Wamekula na wako na nguvu, wanaweza wakatumia nguvu hizo katika hali ya kuwasaidia kutega uchumi. Nimeweka hifadhi katika masuala ya kukuza talanta ya uchezaji wa kandanda, yani soka. Mwezi ujao ninazindua rasmi kombe langu la Shinyalu NGCDF Cup ambalo linadhaminiwa na NGCDF pamoja na mimi mwenyewe, pamoja na marafiki ambao ni washirika wangu wa karibu, na tunataka kuhakikisha ya kwamba katika tournament hii ambayo itafanyika kati ya mwezi ujao na Disemba, tumeguza talanta katika kila kijiji, katika kila kitongoji, na tumeleta wale ambao wanaitwa scouts kuja kuangalia wale vijana ambao wanaweza wakachukuliwa ili waende wakachezee timu za kutajika aidha hapa nchini ama hata pale ng'ambo. Jambo lingine ambalo ninafanya katika ukuzaji wa talanta, jinsi umetaja pale hapo awali, timu yetu ya Shanderema ambayo ni ndio mabingwa wa mchezo wa kandanda ya mashule katika kanda nzima ya Western, yani magharibi. Nimeweza kuwa na kikao na waziri mchapakazi, waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba, na tumesikizana ya kwamba tunatengeneza concept note ambayo itatuwezesha kuconvert ile shule yetu ya Shanderema kuwa the National Sporting Academy katika nchi yetu ya Kenya. Hizo ni jitihada nimefanya kama mbunge na mwakilishi wa watu wa Shinyalu ambao iko katika kanda ya magharibi. Tukiweza kutengeneza Sporting Academy pale katika shule ya Shanderema, tutaweza kuvitambua vipaji mapema na kuviguza,